Ya kwamba tuko na John Tojo, ni moja ya manager ambaye alijitokeza kuhakikisha muziki wa Bongo Flava unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Alikuwa akimiliki wasanii kama Country Boy pamoja na Young Lunya. Ameeleza ukweli E-News kwamba hii ilitokana maybe na mikataba mirefu ambayo pia alikuwa amewasainisha wasanii wake. Huenda akajifikiria akaona miaka 9 unafanya kitu gani? Ikabidi washikaji wa save pia. Lakini kitu ambacho kingine amekizungumza ni kwamba inabidi ifike time sasa, wasanii, managers waache ubabe, wapatane ili michongo iweze kwenda mbali zaidi. John Tojo kwenye E-News.
Nasikia kwamba Rooftop imevunjika, wasanii wameondoka.
Kuna changamoto kidogo zipo za kimikataba. Kuna changamoto za kimikataba, sorry. Zimeingiliana, lakini watu wapo wanashughulikia. Kuna wanasheria wapo wanashughulikia, negotiations zinaendelea kati ya wasanii na wanasheria wao, wanasheria wangu. Kwa hiyo we hope things zitakuwa sawa. Kama kuna mtu atatoka, tutakuja kuwapa taarifa, bwana fulani na fulani alikuwa Rooftop, sasa hivi ametoka. Kama kuna watu watabaki, tutakuja tena kuwapa taarifa fulani fulani amebaki, na aliyetoka tutaelezea ametoka kwa staili gani, na aliyebaki tutaelezea amebaki kwa staili gani.
Za chini chini kabisa kwamba wasanii ambao walikuwa unafanya nao kazi wewe wa Rooftop hawapo tena, wapo kwa Harmonize, ambapo Country Boy pamoja na Young Lunya. Vipi hii imekaaje kwenye industry?
Hapana, sio habari za ukweli. Hakuna msanii wa Rooftop ambaye yupo kwa Harmonize. Harmonize ni mtu ambaye si kwa tunafanya naye kazi, kwa tunamsupport katika movement zake. Kwa hiyo haijakaa hivyo. Ndio.
Changamoto ni zipi sasa ambazo unasema? Kwa sababu unaposema changamoto ina maana kuna tatizo ndani ya Rooftop. Labda matatizo ambayo yapo ndani ya Rooftop na wasanii ni nini?
Changamoto zilikuwa ziko nyingi kwa sababu kama unavyoangalia sisi wote ni vijana. Ukiangalia umri wangu mimi na Country, umri wangu mimi na Lunya, labda na watu wengine wanaozunguka Rooftop Entertainment, hatupishani sana. Kwa hiyo kuna muda vitu vinaenda, kuna muda vitu vinaenda. Sasa kuna watu wengine ambao wako nje ya Rooftop Entertainment, wanakuwa wao ndo wanaleta sisi, wanatuletea sisi changamoto. Wanajaribu kama kuwaingizia vitu wasanii, umeona, kuniingizia vitu na mimi, umeelewa, ili kuangalia kama sisi tunaweza tukayumba au vipi. Lakini tunachoshukuru Mungu ni kwamba tunajaribu kusolve, kuweka hili swala likae sawa, kwa sababu hichi kitendo cha Rooftop kuvunjika kinaumiza watu wengi sana kwa watu wanavyosherehekea. Kwa hiyo sasa na mimi idea yangu ya kufungua mpaka hii kampuni, sikufungua hii kampuni ile iwe inaumiza wasanii au inaumiza watu, alafu nakuja kugundua kwamba ugomvi wa watu wachache, ma investors wangu, haitakiwi kuwa kama kuwaumiza wasanii. Kwa mfano ukiangalia mtu kama Young Lunya, channel yake ukiangalia ana miezi karibia 5 hajatoa ngoma mpya, na Young Lunya ni msanii mzuri, kila mtu anamsubiria. Ukiangalia kwenye Country Boy naye project zake zimesimama, hazijatoka muda mrefu. Kwa hiyo ni mgogoro ambao wanafurahia watu wa nje, lakini wasanii unawaumiza zaidi. Kwa hiyo imebidi si kila mtu tupunguze mabavu. Mimi niache kutumia mabavu, wasanii nao waache kutumia mabavu, tuweke wanasheria wasaidie ili kazi ziendelee. Kwa na mikataba mirefu. Kwa nini walikuwa na mikataba mirefu? Walikuwa na mikataba mirefu kwa sababu ndio tulikuwa tunaanza. Sisi lebo yangu ilikuwa haina nguvu. Sawa. Kwa hiyo ukisema nimchukue msanii ni manage mwaka mmoja, lebo haiwezi kupata faida yoyote. Kwa hiyo Kante alikuwa na mkataba wa miaka 10 ambao amesaini 2017. Young Lunya mkataba wake ni wa miaka 7 ambaye ameusaini 2018. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hii mikataba ni mirefu kwa sababu kwa tunataka wakishafika wao sehemu fulani, wao wakishakuwa wakubwa, then na kampuni pia ianze kupata matunda. Unanielewa? Kwa hiyo sasa hivi tumefanikiwa, wasanii wamekuwa wakubwa, Country amekuwa mkubwa, Young Lunya amekuwa mkubwa, lebo imekuwa kubwa. Kwa sasa kuna mainvestor wengine wanakuja wanakuwa wanatamani kuwekeza zaidi kwenye Rooftop Entertainment. Sasa mimi kidogo nakuwaga mzito kuingilika, unanielewa? Kwa hiyo mimi nakuwa na demand zangu ambazo nakuwa naziweka. Anasema ili wewe uingie fanya hiki na hiki na hiki. Ili wewe uingie fanya hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo kwa namna nyingine pia inaweza kaa inawaumiza wasanii kwa sababu wanaona kama wa mainvestor sasa hivi waliokuwepo wanaweza kuwapusha wakaenda wakafika mbali zaidi.
Lakini pia ukiachana na huo mchongo, amezungumza kuhusiana na issue ya asilimia 10 ya Country Boy kwenye hiyo record label, kwa sababu mwanzilishi alikuwa ni yeye pamoja na ex girlfriend wake. Sasa baada ya kuondoka au kuachana, kitu ambacho kimetokea ni kwamba huyo girlfriend hataki kusikia hata hiyo asilimia 10. Kwa hiyo kutokana na mchango wa Country Boy kwenye Rooftop, imebidi hiyo asilimia 10 iende kwake. Nimenyosha maelezo zaidi kupitia E-News. John Tojo.
Wengine walikuwa wanasema Rooftop ni ya Country Boy, ikawa inachanganya watu kati ya Tojo ambao umesema wewe ndio mmiliki na Country Boy, au Country Boy alikuwa na hisa gani pale?
Tukirudi kwenye Rooftop, Rooftop nilifungua mimi na ex girlfriend wangu ambaye nilikaa naye kwa muda wa miaka 7, anaitwa Latiano. Rooftop mimi nilivyoifungua, mimi nilikuwa naiona asilimia 90, yule binti Latiano alikuwa anaiona asilimia 10. Katikati hapa wakati tunaendeleza kukuza mziki, lebo na wasanii, tukapata misunderstanding kati yangu mimi na yule mwanamke wangu. Kwa tukashindwa kuendelea kwenye mahusiano, ikabidi tuachane. Baada ya kuachana naye sasa, yeye akasema pia hahitaji tena kuendelea kuwepo kwenye Rooftop. Kwa zile asilimia 10 zake zikawa ziko hewani. Na baada ya kufanya album ya Country Boy, wakati tunaiandaa, mimi nikaangalia Country Boy alikuwa na mkataba wa miaka 10, lakini Country Boy ameshafanya vitu vikubwa sana ndani ya hii miaka 3. Nikaona italeta maana zaidi kama nikichukua zile asilimia 10 kutoka kwa yule mwanamke ambaye alishasema hazihitaji tena kuzitumia, tumpatie Country Boy ili na yeye sasa asiwe tu anafanya tu kazi kama tu yuko chini ya lebo, bali naye awe moja kati ya share katika lebo, kwa sababu ukiongelea Rooftop bila Country Boy ni uongo, unanielewa? Kwa sababu Rooftop imetengenezwa sana na Country Boy.